Shay'in alima, na kuyasimamisha sala biarkaniha wa wajibatiha wa shurutiha wa hayatiha kama amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, watutia zaka, na pia vile vile kutoa zaka, watasumu Ramadhan, pia kufunga mwezi wa Ramadhan, na pia kuhiji kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia uwezo na kudra. Kisha Jibril alipouliza Mtume haya akasema, sadaqta, umesema ukweli. Wasahaba walishangaa sana. Kawaida ya mtu ambaye anauliza swali huwa anauliza kitu ambacho hayajui, lakini sahaba walishangazwa sana na huyu bwana ambaye amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasal wa fi nafsi alwaqti yusaddiq, anauliza kisha anayasadikisha. Faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu, akasema Umar ibn Khattab, ametustajabisha sana bwana huyu, anauliza kisha anayasadikisha. Kisha akasema faakhbirni anil iman. Manake tumesema hivi vitu vitatu ndio Uislamu yote. Ya kwanza alislam, ya kwamba imejengwa juu ya msingi ya nguzo tano za Kiislamu, na aliman Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyajenga juu ya msingi ya kiimani, akasema tumina billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billahi tabaraka wa ta'ala, al-imanu bi uluhiyatihi, al-imanu bi asma'ihi, al-imanu bi sifatihi, al-imanu bi rububiyyatihi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, ya kwamba unamwamini kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yu hai, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapatwi na usingizi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hachoki, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana uwezo na kudra ya kila kitu. Unaamini upekee wake ya kwamba hafanani na viumbe vyake katika ibada na katika kila kitu. Pia wa malaikati, na kuamini malaika ya kwamba ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamaasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ni viumbe ambapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapatia wadhifa, kazi tofauti. Kuna wale malaika kazi zao ni kusujudu peke yake, kuna wale malaika kazi zao ni kuleta ujumbe kwa mitume, kuna wale malaika kazi yao ni kuandika kiraman katibin, wanaandika vitendo ambavyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wameandikia. Wa kutubihi, na kuamini vitabu ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Quran. Hivi vitabu vyote ni vyake Allah tabaraka wa ta'ala. Wa rusulihi, na pia kuamini mitume. Mitume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuma mitume tofauti katika tabaka tofauti, katika zama tofauti, kwa watu tofauti. Hao mitume la nufarriqu baina ahadin minhum, hakuna chochote katika mtume ambalo sisi tunayatofautisha. Wal yawmil akhir, na pia Uislamu kuamini siku ya malipo, al-imanu bil yawmil akhir. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho amezungumzia sana, manake watu wengi wameyakanusha. Kuna watu wanasema tutaishi duniani na tutaondoka, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amezungumzia sura nyingi, suratul Waqia, suratul Ghashiya, suratul kadhaa katika Qur'an al-Karim, suratul Taghabun. Hizi sura zote, suratul Qiyama ameyataja kwa jina tofauti, na ya kwamba kuonyesha siku hilo ni siku nzito, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo viumbe watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watuminu bil qadar, na pia kuamini makadirio, kuamini kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu linaenda kulingana na mpangilio aliyolipanga Allah tabaraka wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho kitaendelea katika hii dunia ila linatendeka kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mwenyezi Mungu subhanahu anasema kila kitu tumeumba huwa makadirio. Jibril alipouliza haya swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqta, umesema kweli. Faakhbirni ani saa, kisha akasema faakhbirni ani al-ihsan, nieleze kuhusiana na ihsan. Ma huwa al-ihsan? Idha saalaka sail ma huwa al-ihsan? Ihsan maana yake ni kule an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamwona Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona? Haoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshuhudia katika vitu ambavyo anavyovitenda?
Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote ambacho kinachofichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kilichomo katika samaa wala kilichomo katika ardhi, vyote vinakuwa ni dhahir mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatambua hata vitu ambavyo watu wanayaficha katika kifoni chao. Kwa hivyo unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwabudu Allah kaannaka tara, kana kwamba unamwona. Unajua kama unaheshimu mtu ama unaheshimu kiumbe fulani, ikiwa anakutazama ni ngumu sana wewe ufanye makosa kwa vile anakuona. Je, ikiwa huyu ni kiumbe unafanya hivyo, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuna chochote ambacho kinachofichika kwake, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, unamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamwona. Fa in lam takun tara, ikiwa wewe huwezi kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kisha akauliza Jibril alayhi salatu wasalam Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni an saa, nieleze kuhusiana na saa. Yasalunaka an saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariban. Masala ya saa, saa ambayo nakusudia hapa ni siku gani ambacho kiyama litasimama, siku gani watu watasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika vitu ambavyo hakuna yoyote ambaye anajua, ni katika zile ghaibiyat, hakuna yoyote ambaye anayejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu wakhshaw yawman la yajzi nafsun an waladihi wala mawludun huwa jazin an waladihi shay wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariban. Katika zile alamat, katika zile vitu ya ghaibiyat, ni mtu hajui atakufia wapi, atafufuliwa siku gani, viumbe watafufuliwa lini. Hii ni katika vitu ambavyo inakuwa ni mambo za ghaibiyat, hakuna yoyote ambaye anayejua ni siku gani ambacho kinachotendeka. Wama tadri nafsu madha taksibu ghadan wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hakika hizo ni vitu ambavyo anayejua habari zake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na saa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yule ambaye anauliza na yule ambaye anaulizwa wote hakuna yeyote anayejua habari hiyo. Kisha akasema, fa akhbirni an imaratiha an ashratiha an alamatiha. Jibril akaanza kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na saa, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam basi apatie zile ishara za kiyama. Manake kiyama ina alamat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyabainisha, na kuna alamati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha. Kuna ishara kubwa na kuna ishara ndogo, kuna zile alamati kubwa na pia kuna alama ndogo ndogo. Manake inapotokea ishara zile kubwa kubwa, ndugu zangu Waislamu, basi bila shaka kiyama litaanza kuyasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sallallahu alaihi wasallam, antalida al-ummatu rabbataha. Ishara ya kwanza utaona mwanamke ambaye ni mtumwa atazaa mtoto ambaye ni sayyid, atakuwa ni mfalme. Hii ni moja katika zile alama au ishara za kiyama. Wa antara al-ufat al-urat al-ala ru'at ash-shat yatatawaluna fi al-bunyan. Katika zile alama ama ishara za kiyama pia utakuta watu ambao ni wachungaji, mtu anachunga mbuzi, mtu anachunga ng'ombe na mengineo. Unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia mali, wanashindana katika kuyajenga, yatatawalun, wanakuwa ni wenye kushindana katika kuyajenga manyumba makubwa makubwa. Hii ni katika zile alama ama ishara za kuonyesha, ndugu zangu Waislamu, kiyama. Thumma intalaqa falabitha maliyan. Jibril akauliza hizi maswali zote, manake mwanzo wa hadithi tumebainisha, idh talaa alaina rajulun shadidu sawadi sha'ri shadidu thiyab la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Umar bin Khattab alipopokea hadithi hii anasema ametokea mtu kwa mtume ambaye sisi hatumjui wala hana athari yoyote ya safari, na amevaa nguo nyeupe, nywele yake ni nyeusi, na akaegeza bega lake kwa bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam, faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala fakhdayhi. Hivi vitu vyote sahaba hawakuwa wanajua mtu huyu ni nani.
Kisha anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali anasadikisha. Baada ya kuondoka Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam falabitha maliyan, Mtume akakaa kidogo akauliza, qala li ya Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Umar, atadri man sail, je, unajua ni nani huyu ambaye anaulizwa swali? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema wallahi simjui ya Rasulullah, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, manake mimi simjui bwana huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innahu Jibril, huyu ambaye amekuja ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisheni dini yenu. Ili swali kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kuyajibu, hii ni kuja kuyafundisha dini. Atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisheni dini yenu. Kumaanisha ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua dini imejengwa juu ya hii misingi mitatu ambalo al-imanu wal-islamu wal-ihsan. Al-islam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakat wa tasuma ar-ramadan wa tuhajja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Wa amma al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah tabaraka wa ta'ala. Wa amma al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Kwa hivyo hii ni katika zile vipengele vya ibada, anwa'ul ibada. Kuulizwa ni nini ibada, al-ibada nasema ismun jami'un, kama vile alivyotafsiri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, ya kwamba al-ibada ismun jami'un ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, min al-aqwali wal af'al, katika aqwal qaul ambaye mtu anasema, wal af'al, na katika fi'l ambalo Muislamu anatekeleza. Manake kuyatamka ashhadu la ilaha illa Allah ni qaul. Hii ndio miftahu al-Islam. Huwezi kuingia katika Uislamu pasina kuwa na shahadatu la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hizo ni katika zile anwa'ul ibada. Na katika anwa'ul ibada, ndugu zangu, pengine tutaongeza kipengele moja, wa minhu ad-du'a wal khawf. Na pia katika anwa'ul ibada Muislamu kuomba dua. Ndugu yangu Muislamu, mtu anaweza omba Mwenyezi Mungu dua anaona kana kwamba hayuko katika ibada. Uelewe ndugu yangu Muislamu, kule kuomba dua ni moja katika ibada. Manake kuna watu wanaomba dua asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Muislamu anatakikana anapouliza, idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Unapotafuta isti'ana, unapotafuta usaidizi, basi tafuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in billah. Idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Na unapouliza muulize Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu kusikiza waja wake pindi wanapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil hadith, katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhul ibada. Dua, Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ni bongo la ibada. Kila kitu ina bongo. Najua mwanadamu huyu kama hana bongo basi hana chochote. Kama mwili yake yote iko kamili, lakini hakuna bongo, ndugu yangu Muislamu, basi lile mwili yote itafanya kazi. Kwa hivyo bongo la ibada ni nini, ndugu zangu Waislamu? Bongo la ibada ni dua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, daiman miraran wa tikraran ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangalia, mara nyingi alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, akikithirisha dua katika adhkaru sabah ni dua, adhkaru masa dua, dubura kulli sala, baada ya kukamilisha sala yake ni dua, unaposali witri ni dua, kila kitu unapoingia katika msikitini ni dua, unapotoka nje ya msikiti ni dua, unapoingia sokoni ni dua, unapoenda chumbani ni dua, unapotoka katika chumba ni dua. Lakini wangapi katika Uislamu wanaotekeleza hizo dua? Kabla hujalala unasoma dua.
Baada ya kuamka unasoma dua, unapokula chakula unasoma dua, unapokamilisha unasoma dua. Ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik, yote ni dua. Unasema bismillah ni dua, umemaliza alhamdulillah ni dua. Kwa hivyo natakikana ndugu yangu Muislamu, maisha ya Muislamu hakuna chochote ambacho unachokifanya kinahitaji, yote ni dua. Iftitah, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqini min al-khataaya kama yunqi ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal-thalj wal-barad. Umeanza sala kabla hujasoma Fatiha, unaanza na nini? Na dua. Kwa hivyo dua ndio mukhu al-ibada, bongo la ibada, na ndipo nakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatuhimiza na kutusisitiza katika Qur'ani al-Karim kila wakati tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambayo wanafanya kibri kutomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba uhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu, ni ishara ama alama ya kuonyesha mja huyu ni dhaifu, hajaelewa au hajafahamu umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahwali zote alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemghufiria dhambi zake. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, Allahumma ighfir li dhanbi kulliha diqqiha wa jilliha sirriha wa alaniyatiha, vitu vyote alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atika. Alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua katika sampuli za anwaa ibada ambapo Waislamu wengi wameghafilika. Ndugu zangu Waislamu, ni Muislamu kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu ananyanyua mkono yake wakati ambapo anapatwa na msukosuko, anapatwa na shida, anapopatwa na mtihani, ni muhimu kuomba dua, lakini inatakikana daima maisha ya Muislamu liwe ni maisha ambalo anaishi katika dua. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie na wajalieni min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam.